Kuona kama kila Mkenya anapata ajira. Wale ambaye hawapati ajira, maanake tutakuwa na social welfare state, watapata kila mwezi kwa serikali shilingi 6,000. Sawa sawa? Sawa sawa? Naivasha oye!
Budget imesomwa juzi. Hiyo budget inataka kuongeza bei ya maji, sijui iongeze bei ya mkate, sijui iongeze bei ya unga, sijui iongeze bei ya nduthi. Sisi tunataka kuambia hiyo budget haiwezi kupita kwa bunge, na ikipita kwa bunge miezi 3 baadaye tutaibadilisha iwe ni budget ya mwananchi wa kawaida.
Profesa Hezron Mogambi, mimi sitasema mengi. Mimi najua unawasikiza kwa kuwapa masikio na kuwatazama kwa macho hawa wanasiasa. Kuna ukweli wowote pale katika gharama ya maisha na jinsi kila mmoja anavutia kwake kwa kusema kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, kila mmoja akisahau kwamba bajeti sasa hivi ni mzigo mkubwa sana kwa mwananchi. Hizi ahadi ni ahadi hewa kama tulivyosema juzi katika taarifa zetu, ama ni ahadi ambazo zitatimizwa? Na ikiwa zitatimizwa, je, huoni kwamba zitamwathiri Mkenya zaidi?
Kwanza kabisa ni fahari yangu kila wakati kufika hapa. Kwa hiyo nashukuru sana.
Karibu.
Pili, kusema kwamba nafikiri wanasiasa wanapotoa ahadi kwa wananchi, hasa wanapotoa wanavyotoa kwenye barabara na kampeni zao, wakati mwingi ni ahadi ambazo naweza kuziita hewa ulivyotaja. Kwa nini? Kwa sababu hazifuati uhalisia wa kiuchumi uliopo. Tayari bajeti imesomwa. Bajeti inaposomwa ni bajeti ya makadirio kwa mwaka mzima, na serikali itakayoingia itafuata bajeti hiyo. Kwa hiyo hata kuja na bajeti ni bajeti, ni serikali.
Wapende wasipende.
Wajua serikali sio rais, serikali ni serikali kwa jumla, na kuna sheria na kuna katiba ambayo inaeleza mambo haya yanavyofanywa. Kwa hiyo yanaposema kwenye kampeni hizi nifikiri ni ya kuwafurahisha na kuwatia hamasa wale ambao wana.
Hivi sasa wanajipiga kifua kwamba inawezekana. Ushamsikia naibu rais akisema nishakuwa ni radhi, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga akisema nishawahi kuwa katika serikali kama waziri mkuu na najua hizi pesa ziko. Naibu rais naye vile vile akisema kwamba najua hizi pesa ziko, naweza nikafanya moja, la pili, la tatu. Ikiwa ni ahadi hewa, unahisi kwamba punde tu baada ya kushika hatamu, itafika baada ya siku 100 waseme kwamba wajua hii bajeti iliandikwa na wale wenzetu, kwa hivyo ni vigumu kuitimiza, kwa hivyo yale matatizo tuko nayo hatuwezi kuyasuluhisha kwa sasa. Je, itafika wakati huo tuanze kubadilishiwa semi na ndimi?
Ndio nasema kwamba wajua kuna serikali nyingi ambazo tumeshaona mifano ya namna hii. Ahadi zatolewa. Yule yule ambaye ametoa ahadi, mwanasiasa akiingia serikalini atakwambia kwamba sikujua kwamba deni letu lilikuwa la namna hii, sikujua kwamba kulikuwa na ubadhirifu wa namna hii, hamna hela. Kwa hiyo lazima tujifunge vibwebwe sisi wenyewe ili tuanze mwamko mpya, na mwamko huo ni kuongeza ushuru, mwamko huo ni kuongeza bei ya bidhaa ili tuweze kujimudu. Kwa hiyo hizi kampeni nafikiri kwa sasa ni kampeni ambazo ni za kutia hamasa, za kufurahisha, ili kuwavutia wapiga kura waweze kuona kwamba huyu akiingia ataweza kuboresha hali yetu. Na ningependa kusema jambo moja, Nimrod, tufikirie zaidi. Ukiangalia nchi kama vile Austria, ukiangalia nchi kama vile Italia, nchi ambazo Israeli, nchi ambazo si serikali za, naweza kusema mtu mmoja, kwamba ni serikali za miungano, ahadi huwa jambo gumu sana kuweza kutekelezwa, kwa sababu kuna maelewano, kuna masikilizano kuhusiana si sera tu, kuhusu masuala mengi, hata kuhusiana na maafisa ambao wataweza kuingia nyadhifa hizo na kuweza kutekeleza. Pili, kuhusiana na sera zenyewe, kwa sababu katika miungano wajua sera, kila mtu au kila chama kina sera zake. Kwa hiyo mnapofanya muungano kama kwa mfano Kenya Kwanza wanaposema hivyo, utakuta kwamba ANC wana mambo yao, Ford Kenya wana mambo yao, UDA ina mambo yao na wengine wengi, Spika Muturi na mambo yake. Kwa hiyo sasa kuweza kusema kwamba sera itakuwa ya kimuunganiko itakuwa ni matatizo makubwa.
Prof, kwa wao kusema vile sio kwamba hawana wanauchumi katika miungano yao. Je, ni kusema hawa wanauchumi pia wanawahadaa? Kwa kifupi,
Kwanza kabisa ufahamu kwamba mwanauchumi hana nafasi yoyote katika siasa. Wanasiasa hupenda kuvutia kwao. Ni nini ambacho kitavutia zaidi kura kwanza? Ukishashinda Kura hizo na kuingia ofisini. Uhalisia ukishaingia, ndio maana labda anasema naibu rais anasema baada ya miezi mitatu, labda baada ya miezi mitatu sasa hali halisi itakapo jiri, ndipo ambapo sasa atakuja kueleza nchi kwamba hivi ndivyo ilivyo, na sera yake ama sera ya mrengo wake ndipo itakapojulikana.
Bila shaka Bwana Odhiambo na pamoja na Bwana Tony Mwite ambaye anatazama kupitia njia ya kiteknolojia, hisia kali kwa mwananchi sasa hivi ni kwamba gharama ya maisha iimarike. Kama mwanauchumi, ni kitu gani ambacho mwanasiasa anastahili kuzingatia anaposema kwamba nataka kumuinua mwananchi? Ni kitu gani kitahitajika hasa ukizingatia bajeti? Na ikumbuke kwamba katika bajeti pesa zinazokusanywa kama ushuru ndio nyingi zinazotumika katika makadirio na matumizi ya fedha. Kwa sasa hivi tuna bajeti ya makisio ya trilioni 3.3 kabla ya serikali nyingine kuingia na ahadi nyingine kutimizwa. Nini haswa kinahitaji kufanyika ili kuweza kubadilisha taswira ambayo inashuhudiwa kwa sasa?
Vitu viwili. Cha kwanza ni maneno ya mafuta. Bei ya mafuta lazima ithibitiwe, at least irudi chini, kwa sababu tuko na ushuru ya 46% ama asilimia 46 kwa mafuta. Yaani ni ushuru juu ya ushuru ingine juu ya ushuru ingine. Nafikiri hiyo ni lazima tuangazie na tupunguze. Najua kwamba it was a recommendation ya kina IMF na World Bank ya kwamba tunawaachia wananchi sana, lazima tutoze ushuru ya juu. Lakini hii haifanyi kazi vizuri. Model yao ya kutoza ushuru ya juu alafu ndio warudishe pesa kwa wauzaji, nafikiri haifanyi kazi vizuri na imeleta tashwishi. Kwa hivyo kwangu mimi cha kwanza ni tuangazie hiyo. Cha pili ni tuangazie bei ya bidhaa ya vyakula, na kuangazia bei ya bidhaa ya vyakula ni kuwekeza katika ukulima. Kwa sababu unakuta kwamba nilikuwa nimekueleza hapo awali ya kwamba mwaka ile tulifanya 8% GDP growth katika taifa hili ni 2010 peke yake, na ilikuwa ni kwa sababu ya agriculture au kilimo, kwa sababu kulikuwa na kilimo kizuri. Na zaidi ya hapo pia nafikiri ya kwamba hata mataifa mengine hapa Afrika ambayo yamesonga mbele kama Malawi yamesonga mbele kwa sababu ya hiyo ukulima. Na tukizingatia ukulima inaweza kupunguza bei ya bidhaa ya vyakula, naweza pia inaleta pesa kwa watu wengi zaidi, na kwa hiyo inaleta growth, inaleta kukua kwa uchumi inakuwa juu ya zaidi. But kabla nirudi kwako, kuna jambo ambayo ametaja kwamba bajeti ikishasomwa imesomwa, na hiyo ni kweli. Na ukumbuke ya kwamba kila serikali huwa inaingia na bajeti ya serikali mwenza iliyokuwa hapo awali. Kwa hivyo hawawezi kuja tena wakasema kwamba wanataka kubadilisha bajeti ilivyo. Hiyo bajeti itabaki ilivyo, lakini ajenda yao wa kwanza ambao wanastahili kuwa wanafikiria sasa ni kitu tunaita medium term plan. Yani 5-year plan, ni vitu gani wanataka kuzingatia kwa miaka 5 ijayo. Na hiyo medium term plan ndio sasa ita inform budget yao ya kwanza ambayo itasomwa mwaka ujao.
Upo uwezekano kuwa baadhi yao watalazimika basi, ikiwa fedha zimetengwa na Waziri Ukur Yatani kwenda katika sekta fulani, kwa wao kubadilisha na kusema kwamba kwa sababu hatuwezi kukusanya ushuru mwingine ama kupata fedha nyingine, ikizingatiwa kwamba pia ufadhili umepungua kutoka mataifa ugeni, ni kwamba itabidi wachukue zile zile fedha zilizoko katika bajeti, pengine kutoka sekta fulani kuweza kutimiza miadi yao kwa sekta nyingine tofauti. Chukulia kwa mfano mama mboga ambayo ni informal sector na vile vile bodaboda.
Hiyo haiwezekani kwa sababu wajua, ukumbuke kwamba bajeti ni document ya National Assembly. Ni bajeti ni document, yani ni kama sheria inapitishwa na bunge. Kwa hivyo hauwezi kuja wewe kama serikali executive useme ya kwamba bunge imepitisha ya kwamba pesa hii iende kilimo, lakini mimi nataka pesa hii iende kwingine. Haiwezekani. Na ni vita ambavyo
Sasa basi hizi ahadi watazitimiza vipi
hivi hadi wataanza kuvitimiza mwaka ujao, mwezi wa 7, 8 mwaka 2023.
mwaka 2023?
Sasa hapo ndio wataanza kutimiza. Ajenda ya kwanza ambayo ni lazima wafikirie kama wana akili ya kiuchumi ni je, what is the medium Term plan ya miaka 5, ni vitu gani wanataka kuweka kipaumbele wakiwa serikalini wakishaingia. Sasa hiyo ndo itainform bajeti yao ya kwanza ambayo itasomwa Juni mwaka ujao na ambayo itaanza kufanya kazi Julai mwaka ujao.
Na hivi sasa nataka nimkaribishe Tony Mwite tena, yuko katika mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Tony, nafikiri umeweza kutusikiza hapa katika studio, na nafikiri hapo awali kabla tuende mapumzikoni ukawa unazungumzia mfumo ambao unaotumika kwa sasa ndio ambao haufai kiuchumi na katika masuala ya kukwamua maisha ya mwananchi wa kawaida. Nakupa fursa ufafanue zaidi. Najua umetumia jedwali fupi ambalo tutaliweka, tutaweza kuirusha hewani uweze kutueleza kinagaubaga ni kitu gani ambacho kinatuathiri na ni vipi kubadilisha mfumo ili sera ambazo zinazungumziwa saa hizi katika kampeni ziweze kutimizwa pasi na kumuumiza zaidi mwananchi wa kawaida. Tony.
Ya, asante sana, na pia ningependa kuunga mkono ndugu yangu hapo vile ameongea maneno ya mafuta, na nasema pia tunakubaliana naye kwa sababu upande ya energy, kama hatuna energy yetu sisi kama Wakenya, utakuta huu mfumuko wa bei, inflation ikiendelea. Na hapo awali tulikuwa na ile mafuta yetu pale Turkana.
Naam.
Kwangu ile ningesema hata kama serikali kwa hii bajeti ambayo imepanga ingeweza kuweka mpango, hata kama ni pesa za kuomba kutoka nje, pesa za kigeni, tumalizane na hiyo ujenzi wa zile factory na mashini ambazo tunahitaji pale Turkana, ili tuweze kupata mafuta yetu. Tukiwa na mafuta yetu na petroli yetu, utakuta sasa ile inflation, ile mfumuko wa bei ikipunguka, kwa sababu mafuta iko katikati ya economy ya karibu nchi zote duniani. Hapo ndio ningeongea mali ya kwanza. Ya pili ni swali ningeuliza, kwa sababu kwangu kama mshauri nadhania ni mfano ile model, ndio mimi nasema ile model ambayo tunatumia ndio kwangu naona inaleta shida. Kuna grafu hapo director pengine anaweza iweka, na kama ungenipa dakika moja ningeweza kukuuliza swali hapo na nikuonyeshe kitu. Nchi kama Amerika zinakopa deni wapi? Nchi kama China, nchi kama Japan zinakopa deni wapi? Zile deni ambazo tunasikia zinatoka upande za Africa, third world nations, lakini hausikii ni kama wale wanakopa, lakini tunajua wako na deni. Hii ndio mfano. Sasa mfano kama hii ndio mimi nachangia, nasema pengine sisi kama wanauchumi na viongozi wa nchi tungejaribu mfano mpya. Hii grafu inaonyesha sasa hii ni nchi ya Amerika kutoka 2006 hata tukifika hapa 2022 pale tuko. Hii ni deni ambayo ile Amerika iko nayo. Imekuwa ikiomba 1.45 trillion pale mwaka wa 2008. 2018 tunaona wameenda hapo wakafika 988. Mwaka wa 2020 wakati wa corona wakafika 4.2 billion, 4.2 trillion.
Naam. Na hizi ni katika dola trilioni.
Mwanisikia? Hizi ni trilioni, hizi ni 4.2 trillion.
Naam.
Amerika vile iliweza kupambana na jangwa la corona haikukuwa kwa pesa ya ushuru.
Naam.
Ile hiyo 4.2 unaona hapo kwa rangi ya nyekundu.
Naam. Naam.
Ile Amerika ilifanya, iliongea na Central Bank yake na wakatengeneza pesa, wakatumia ile nguvu yao ya kutengeneza pesa, ya kuongezea pesa kwa economy.
Naam. Naam.
Na hivyo ndio, hiyo ndio mbinu wakatumia ili kuweza kupambana na jangwa la corona.
Na hii ilikuwa ni kwa sababu ya kumkinga mwananchi asiathirike zaidi na hali ya kiuchumi.
Na tangu ni pale pale sisi wa Kenya tunajikuta mfuko haina shilingi sasa hivi, Wanjiku analia, lakini pia serikali iko pale inatafuta fedha na haiwezi ongeza ushuru kwa sababu mfuko ya mwananchi haina pesa.
Naam.
So lazima tutafute mbinu zingine, waelewa, mbinu zingine ambazo zitatusongesha mbele.
Sasa hizi mbinu ni gani? Ikiwa kwa mfano, na tumezungumza hapa kwa kifupi tu awali, ni mifumo ama vitu gani ikiwa sekta zote ambazo ziko humu nchini kidogo sasa hivi zinaathirika. Ukiangalia sekta ya kilimo ambayo inatakiwa kusaidia uchumi wa nchi, wakulima kila Kila msimu angalau wanalalamika, na sababu nyingine sio za kupenda kwa serikali, bali utakuta pia hali ya anga. Ukiangalia sekta kama vile ya utalii imeathirika kwa kubwa, sio tu kwa sababu ya COVID-19, lakini toka hapo idadi ya watalii waliokuwa wakija humu nchini ilikuwa inafifia. Sekta nyingi tu ambazo zimeathirika, hata katika sekta za viwanda. Sasa ni sehemu gani ambayo serikali iipe umuhimu kuweza kuchangisha fedha zaidi katika uchumi?
Sasa tukitumia mfano wa Amerika, ile waliweza kufanya ni vile waliona sasa sekta zote zimeenda chini kwa sababu ya jangwa la corona, wakaona wasaidie mwananchi wa kawaida na ile ambayo sasa tunaita stimulus. Tumesikia Baba Raila akisema stimulus ya 6,000, lakini hiyo stimulus hawakutoa kwa ushuru, walitafuta mbinu ingine na Central Bank ikaingia, wakasema ili, sasa Amerika ile wakafanya wakapatiana stimulus ya dola 1,400, 1400, kila mwananchi pale akapatiwa,
Na kwa familia, kwa aliyeathirika kibiashara na kadhalika. Naam.
na kila mtu aliathirika. So unakuta ni kama nchi yote kila mtu alipata hiyo pesa.
Naam, asante Tony, zuia hapo tu dakika moja tu, kwa sekunde chache tu.
Na ilikuwa yes.
Umemsikia Tony anavyozungumza kwamba hizi pesa zinatoka katika sehemu nyingine. Kenya tuna nafasi kama hiyo?
Naweza hatuna nafasi kama hiyo.
Tafadhali. Maana hatuna fedha kama, kwa sababu hata sasa hivi tunatatizika kuwalipa wafanyibiashara wenye mafuta
Ndio, hatuna uwezo wa hatuna pesa hiyo kwa sababu kwanza hatuna uwezo wa kupiga chapa pesa vile Marekani wako na uwezo huo. Na pili, ukumbuke ya kwamba taifa kama China iko na savings rate ya 56%. Yaani kila mmoja pale akipata fedha 50% anaiweka akiba.
Anahifadhi.
Sasa ikiwa akiba pale ni rahisi serikali kuiomba. So domestic kama mkopo.
kama mkopo.
So domestic borrowing is very possible kwa sababu wako na savings base mzuri kubwa. Hapa sisi bwana, savings rate yetu iko chini, manake ni ukipata ule hand to mouth. So inakuwa vigumu kucompare Kenya na taifa kama China. Sijui kama naweza ongelea hii maneno ya 6000.
Kifupi, kwa kifupi sana.
Mwaka uliopita nilifanya utafiti na watu wa ILO, na wakawa ILO, Ministry of Labor pamoja na NSSF wamekuja pamoja, wanataka kuleta kitu tunaita safety net ya walioajiriwa, ama ukikuta kwamba insurance, unemployment insurance. Na hii ikawa sasa ndio chanzo cha hii proposal ambayo Raila ameleta, kwa sababu hii inamaanisha kwamba wewe pamoja na mwajiri wako munaleta kitu kwa serikali. Siku ile utatoka hauna kazi. Sasa ile pesa ambayo mmesave inaweza saidia wewe, at least wewe uko na uwezo wa kuendelea. Na sasa serikali inasema kwamba je, tunaweza expand hii hata kwa watu wa jua kali, kwamba unaweza save pesa kidogo, lakini sasa wakati ule hauna uwezo, inakusaidia.
Lakini ubaya ni kwamba vile inavyoelezwa haielezwi kisawasawa. Inaelezwa kwamba fedha ziko katika serikali zitatolewa. Kwa sekunde moja. Je, ni jinsi kwa kimombo wanasema jinsi wanavyo package message zao ndio inakuwa kama ni
Unajua umefanya nikaanza kucheka kabla hata
Wajua ni message ya kisiasa jamaa.
njia ya kuhadaa. Kwa kifupi tu.
nafikiri tatizo ni kwamba umuhimu na maana ya ujumbe ule labda unapotea katika maelezo yake. Lakini nafikiri ndugu yangu ameeleza vizuri kwamba katika nchi nyingine serikali huweza kuomba kwa hakika hela kutoka katika uchumi ule ule kupitia kwa vitu vingi, uwekezaji, maanake watu binafsi huwekeza, kampuni huwekeza, na serikali inaweza kuomba kutoka pale bila hata kwenda nje. Uombaji wa namna ile unakuwa rahisi kwa sababu mrabaha ama ile ambayo interest ambayo italipwa ni chini, na inaendelea kukuza ule ule uchumi kwa sababu faida inatoka kwa serikali inarudi pale pale na inaendeleza uchumi.
Chini pale kwa bila shaka
Kwa hiyo nafikiri kile ambacho ni muhimu hapa ni kusema kwamba serikali inafaa, yoyote ambaye ataingia serikalini anafaa kuangalia mfumo wa kiuchumi kwa mapana na kuangalia mahali ambapo labda pakiguzwa katika sekta mbalimbali itaweza kufufua uchumi bila Kuongeza bei ya bidhaa, kwa sababu itaendelea kuumiza zaidi na itaendelea kufanya serikali hiyo itakayoingia kuonekana mbaya zaidi, kwa sababu ndivyo ilivyo siasa.
ama Bila shaka Prof na Bwana Odhiambo na vile vile Tony Mwite, tunakwenda mapumzikoni kidogo. Tutakaporejea tutakuwa nawauliza maswali ya kinaga ubaga. Ikiwa bajeti itakuwa ni finyu, ahadi zitakazokuwa zinaendelea kutolewa, ni vipi mwananchi atasikia katika mfuko wake kwamba kuna hela ama ushuru unaongezwa na kadhalika, ili tuweze kujua mbivu na mbichi ikiwa ahadi zitatimizwa au la. Tunakwenda mapumzikoni, pia tutakuwa tunajumuika na wananchi kutoka sehemu tofauti. Usiondoke hapo ulipo.